Singida Fountain Gate dhidi ya Namungo FC katika uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza ambao unatumiwa na klabu ya Singida kama uwanja wao wa nyumbani mara baada ya kuhama makazi pale mkoani Singida. Hii leo tunaenda kushuhudia mchezo mkubwa, lakini pia mchezo muhimu kwa timu zote mbili. Singida akishuka dimbani na kuwakaribisha vijana wa Mwinyi Zahera Namungo katika mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nikukumbushe tu kwamba hapo jana pia tumeweza kushuhudia baadhi ya mchezo ambao uliweza kupigwa kunako majira ya saa 2:15, Simba akicheza na Mashujaa kutoka kule mkoani Kigoma, ambapo Simba aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Leo hii ni Namungo, mchezo pekee ambao tutaenda kushuhudia kunako majira ya saa 10 kamili za jioni. Nipo hapa na mchambuzi wangu, lakini mimi ni Karebo Mashaka, nipo na Benito Msana ambaye nimekuwa naye bega kwa bega kwa ajili ya kuangazia taarifa za kimichezo zinazoendelea kuzungumzwa na wadau, lakini pia zinazoendelea kutokea hapa Tanzania. Beni, leo hii tunaenda kushuhudia mchezo mmoja pekee, lakini pia kesho Mzizima Dabi, Young Africans dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yeah.
Tukiachana na Mzizima Dabi, leo Namungo anashuka dimbani mara nyingine, Beni, kucheza dhidi ya Singida Fountain Gate ambao wamekuwa hawana nyakati nzuri mara baada ya yale mabadiliko, niseme transition ambayo imefanyika ya baadhi ya nyota kuondoka, lakini pia ni kama waonekana wanasuasua mechi kadhaa hawajapata ushindi.
Yes.
Leo wanashuka na kucheza dhidi ya Namungo ya Mwinyi Zahera. Beni, tuanzie hapa.
Ni mechi ambayo nadhani ni mechi inahitaji zaidi kujitoa kwa upande wa Singida Fountain Gate. Wana kocha mpya Jamhuri Kihwelo Julio, kocha ambaye pengine CV yake ni kubwa kuliko mchezaji yeyote yule ambaye yupo Singida Fountain Gate kwa sasa hivi.
Okay.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ni kocha ambaye msimu uliopita amenusuru KMC kutokushuka daraja, lakini msimu huu anapewa Singida, moja kati ya masharti makubwa ambayo alipewa ni kuinusuru timu kutokushuka daraja. Kwa hiyo kama unahitaji kutokushuka daraja, nadhani kwa asilimia kubwa unahitaji uwe na wachezaji ambao wanajitoa zaidi, yani commitment yao hiyo iwe hali ya juu, ili timu isifanyeje, isiendelee kupata matokeo mabaya.
Kupata matokeo mabovu.
Kwa hiyo kitu cha kwanza sana ambacho mimi nakiona kama Singida wanahitaji kusalia kwenye ligi, basi mchezo wao au mahesabu yao lazima yaanzie kwenye mchezo wao dhidi ya Namungo. Kwa nini? Kwa sababu wanahitaji kusalia kwenye ligi, lakini kikosi chao kina mabadiliko makubwa. Mara ya mwisho nadhani nilimuuliza swali Masanza akasema kwamba hii hali inayopitia ni kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wapewi nafasi, sasa hivi wanapewa nafasi ndo wanaanza kwenye kikosi cha kwanza ndo wanajitafuta.
Maanake ndo wanajitafuta.
Lakini mimi kwa haraka haraka nilijaribu kupingana naye kimawazo. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukaniambia kikosi wachezaji asilimia kubwa ni wale wale. Sasa kuna wachezaji ambao asilimia kubwa wameondoka, lakini sio kwa mwendelezo huo mbaya wa matokeo, kwa sababu huwezi ukaniambia takriban mechi 8 mechi 7 upati matokeo na unakuja unafungwa na mtu ambaye anashika nafasi ya mwisho kwenye ligi, na tena kwa idadi nyingi ya magoli, magoli mawili sio haba kwenye mchezo mmoja unafungwa na Mtibwa tena dakika za mwisho.
Dakika interval dakika kama tatu tano hivi.
Kwa hiyo kuna changamoto kubwa Singida ambayo mimi binafsi naiona wanapitia na inaendelea kuwatafuna. Cha kwanza, walitaka kuingiza siasa. Unajua siasa kwenye mpira ni kitu kibaya sana. Umeona? Na ni timu ya, yani siasa za udanganyifu udanganyifu, mara ingie huku.
Siasa kivipi be?
Nadhani siasa ninazozungumza ni yule nani kocha aliondoka yule no mwingine kabla ya Tebo, kuna kocha mmoja aliondoka Amin Dovu.
Tebo Senomo.
Aliondoka kwa skendo hizo kwamba kuna kiongozi mmoja wa siasa aliingia pale akampangia nini majukumu. Maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo vya kiufundi, yani vitu vya kimpira vinaingizwa kwenye timu. Lakini cha pili ni timu ambayo imeonekana kama yani haina mipango endelevu, inahama mkoa kila kukicha, inahama uwanja kila kukicha. Maana yake ni kwamba yani haieleweki, yani timu haieleweki kiufupi.
Lakini hiyo mbona sio shida, Beni? Mbona sio shida JKT, mbona wanaishi hivyo na wanashinda kila?
No, JKT ni tofauti. JKT kwa sababu wao kila nchi, yani kila kona wao wana sehemu nzuri ya kufikia. Si umeona? Lakini hata hivyo waone JKT mwenendo wao ulivyo. Yaani JKT wanahama na wenyewe waone mwenendo wao ulivyo. Yaani hawaeleweki kwamba wanastiki maeneo gani ili watengeneze kitu cha pamoja ambacho kitakwenda kuwapa nini? Kuwapa matokeo. Utazama hata Simba na wenyewe. Yaani hawaeleweki, yaani kifupi timu ambazo hazieleweki na zinavyohangaika kwenye nini? Kwenye kupata matokeo. Kwa sababu unapokwenda sehemu husika lazima wachezaji waendane na mazingira ya pale.
Kwa hiyo kwamba
Cha pili, mipango ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja Lazima ihusike kwa kiasi kikubwa timu kupata nini, kupata matokeo. Sasa leo timu iko Singida, mara iko Karatu, mara imetoka Karatu, mara iko Shamle Abedi Arusha, mara imetoka kule, mara imeenda Mwanza sijui Gwambina, mara imetoka imeenda Kirumba, mara irudi Singida. Sasa hapo ndio unakuja kuzungumza kwamba kuna vitu ambavyo yani timu, yani Singida kifupi ni timu ambayo wakati inapanda ligi watu wengi walijua, waliamini kwamba timu ambayo inaeleweka na inaweza kaleta ushindani wa miaka miwili mitatu minne kwenye nini, kwenye ligi. Kwa hiyo hivyo vitu vya uwanja nadhani asilimia kubwa ndio vinawatesa na vinawatafuna. Utasikia jipya baada ya siku mbili tatu, utasikia oh, mara huyu kaondoka, mara hii imekuwa hivi na hivi, mara tutahamia Mwanza moja kwa moja. Na kuna taarifa pengine jina nalo likabadilika. Watazama hata EF na wenyewe kutapatapa, mara ameenda Karatu, mara ameenda wapi, ameenda Singida sasa hivi
Mbarali. Sasa hivi hapo Singida.
sasa hivi hapo Singida wamepotea, wameanza kupoteana. Kwa hiyo itawachukua muda kuendana na rhythm ya mazingira husika, namna ambavyo yalivyo, watu wa pale waione, waipe support team. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Na turudi kwenye dakika 90. Dakika 90 ni mchezo ambao nadhani ni mchezo ambao utakuwa na ushindani wa hali ya juu kwa sababu Singida wana honeymoon ya kocha mpya, pengine kuna motivation mpya ambayo anakwenda kuiongeza ya nafasi ya 11 sio sehemu salama.
Na wakati tunazungumza haya yupo nafasi ya 11 Beni, lakini Namungo yupo nafasi ya 8.
Hata Namungo nafasi aliyopo sio nafasi salama sana. Muda wote anaweza akashuka daraja kwa aina ya nanili uwiano wa point ulivyo, lakini na ligi ambavyo inaenda.
Na uwiano wao ni alama 3.
Na alama 3, yes, alama 24, 21, maana yake ikitokea ameshinda, yes, maana yake ikitokea ameshinda nasogea nafasi ya juu.
Namungo ana alama 24, lakini Singida ana alama 21 ambazo ni sawa na Mashujaa pia wana alama hizo.
Kwa hiyo kwa Namungo ya Mwinyi Zahera na Singida Fountain Gate ya Jamhuri Kihwelo Julio, nadhani asilimia kubwa mimi ninachokiona ni ushindani, kwa sababu makocha wote wawili wana mbinu na wana experience sana na ligi yetu, na kuna kitu ambacho mimi binafsi na huwa na enjoy nikitazama mechi zao.
Tukienda kiufundi zaidi Beni, ukiangalia Julio muda ambao amechukua timu, I think mara mwisho tulikutana hapa tukawa tunajadili kusema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo amevisubiria ni Singida wacheze mechi dhidi ya Simba, na tayari ameshacheza licha ya kupoteza tayari.
Mechi dhidi ya Simba ili kuondoa lawama.
Tutegemee kuona akianza kuitengeneza Singida kwa muda gani na kuanza kuirejesha kwenye makali yake Beni, kuanzia mchezo wa leo?
Ni Singida nadhani ni Singida ambayo itakuwa imetengenezwa kimkakati zaidi na sio kimpango. Yaani kimkakati, unasema leo kimkakati, tucheze vizuri, tucheze vibaya, ili tupate matokeo. Kama wanahitaji kusalia kwenye ligi, lazima wacheze kimkakati. Yaani haijalishi wamecheza vizuri, wamecheza vibaya, lazima wacheze, lazima wapate matokeo. Hicho ndio kimkakati zaidi. Kama wanajua sisi tunakwenda kucheza tukiamini kwamba tunapata matokeo kwa mpango kazi ambao mwalimu amekuja nao, kwa sababu tunaamini mwalimu mpya hawezi akaja moja kwa moja akaingiza falsafa zake. Cha kwanza atakachokuja nacho ni kwa motivate wachezaji, kuamsha hali zao walizonazo, labda wamelala, labda kuna changamoto, atakuja atatuliza hali ya hewa na wachezaji watarudi kupambana sana pale. Akimaliza ndani ya wiki mbili tatu ndio tutaanza kuona mabadiliko ya kiufundi, ya kimbinu zaidi. Nadhani kuna wakati tulikuwa tunazungumza hata benchi, unaona Simba inavyoteseka kupata matokeo ni kwa sababu tayari mwalimu anatafuta kitu kile kilicho chake kwenye imani yake anayoiamini kwenye mbinu zake. Kwa hiyo kwa upande wa Singida nadhani watakuwa na ile honeymoon, lakini kwa upande wa Namungo bado wataendelezea mfumo wao ule ule ambao wamekuwepo nao wa kutumia mipira mingi sana ya kukimbia kwenye kuanzia eneo la katikati mpaka eneo la kwenda eneo la pembeni, na kwa asilimia kubwa mashambulizi yao tunaona yanatokea upande wa pembeni. Mwisraeli ni muumini sana wachezaji ambao wenye kasi sana. Si umeona? Ndio maana kuna baadhi ya wachezaji wanaweza wakakosa nafasi kwa upande wa Namungo. Hassan Kabunda sio mchezaji ambaye anakimbia sana, lakini mtazame mtu kama Ibrahim Mkoko ambaye sasa hivi anaonekana kupewa nafasi, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakimbia sana, wenye kasi, akina Pius Buswita wale washafanya kazi na Mwinyi Zahera kwenye maeneo tofauti tofauti. Jacob Masawe eneo la midfield kuna muda anacheza kama left, anacheza kama right center back midfield, yani anacheza midfield kiungo cha juu zaidi ili kuisaidia nini? Kuisaidia timu kuendelea kufanya mashambulizi ambayo ni hatarishi zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa Namungo mimi nadhani Mwinyi Zahera ataendelea pale ambapo ameishia, kwa sababu amechukua timu muda mrefu na kipindi cha dirisha, kipindi kile wakati ligi imesimama kuelekea nanili kafu na nini AFCON, alikuwa yuko bora sana kwenye kutengeneza nini, alikuwa amejichimbia kuitengeneza Namungo ambayo tunaizungumza sasa hivi iko nafasi ya 8. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona kwa Mwinyi Zahera ni kwenda Wamewaheshimu Singida Fountain Gate licha kuwa wana ubovu wao, lakini kama unahitaji matokeo lazima umheshimu mpinzani ili uweze kunufaika na ubora wake.
Naam. Umezungumza kitu kizuri. Singida Fountain Gate licha kuwa wana ubovu wao. Nataka nifahamu na mtazamaji ambaye anatazama kupitia Mawengi TV. Singida Fountain Gate wana ubovu sehemu gani ambapo huo ubovu ukiendelea kuonekana katika mchezo wa leo unaweza kuwagharimu dhidi ya Namungo?
Cha kwanza ni morali imeshuka ya wachezaji, ni kama ni wakiwa, si umeelewa vizuri? Ni kama ni wakiwa, yaani kila mtu anacheza tu mradi liishe. Yaani kuna ile body language, yani ile lugha ya mwili ikizungumza, yani ukitazama haizungumzi uhalisia wa kile ambacho kipo kwa Singida Fountain Gate. Na hiki kitapelekea baada ya msimu kuisha, unaona kabisa kuna wachezaji ambao yani kundi kubwa la wachezaji litafanyaje? Litaondoka. Sasa kama una wachezaji ambao hawapo committed, yani hawapo kitimu, hawako organized, usitegemee kuwa na morali ya ushindani zaidi. Usitegemee timu yako kuendelea kuwa na consistency ya kupata matokeo. Hata kama kuna wachezaji ambao watakuwa wanajitoa kwa ajili ya timu, watakosekana kwa 100% kwa sababu hakuna morali, hakuna mipango endelevu kwa upande wa wachezaji ambao unaweza kiongozi yote akasimama akazungumza, bana tunacheza kwa ajili ya hiki na hiki na hiki. Hicho ni kitu sasa hivi hakipo. Hata ukiwatazama, yani unaona tu body language ya wachezaji haipo. Lakini kubadilisha kwa benchi la ufundi kila kukicha, mara timu mara huyu kaondoka, mara CEO kaondoka, mara sijui mkurugenzi wa ufundi, mara nini, mara kocha kaondoka, mara meneja hiki na hiki. Hiki na chenyewe kinapelekea Singida kuumini izungumze kwamba ipo kwenye nini, kwenye kiwango cha ubovu zaidi pengine kuliko timu ambazo ziko kwenye nafasi yake ama kwenye daraja lake.
Naam. Namungo ya Mwinyi Zahera imeboreka kwa kiasi gani mpaka sasa hivi tangu aichukue, lakini pia wamekuwa bora katika nyakati zipi wanapokuwa na mpira bendi, ambapo ukilinganisha na Singida Fountain Gate wao ubora wao pengine na ule ubora wa Namungo ambao Mwinyi Zahera amefanikiwa kutengeneza unaweza kuadhibu Singida Fountain Gate.
Ubora wa Singida, ubora wa Namungo ninadhani kwa sasa hivi ni Mwinyi Zahera ukitazama namna ameitengeneza, ni ameitengeneza kwenye mfumo wa kucheza lakini kwa kujilinda kwa wakati, kwamba wakati tunashambulia tu tuna uhakika tumetengeneza balance ya sisi kujilinda. Ndio maana unaona wanafunga kwenye mechi mbili tatu hawajafunga goli, mechi pekee ambayo wamefunga goli nyingi ni dhidi ya Yanga peke yake ya mabao matatu, lakini wenyewe wakawa wamepressurize, wakawa wamepata onside goal. Kwa hiyo nadhani hicho cha kwanza ni kuitengenezea timu balance, iwe na uwiano eneo la kukaba na eneo la kushambulia, ili timu sasa iwe na muunganiko ambao utakuwa uko balance. Wakati timu inashambulia mabeki kuanzia last second back, lakini kufuata na yule first nini beki ambaye tunasema ni center back midfield ambaye au wanafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba timu inakuwa balanced, kwamba wakati tunashambulia sisi inabidi tustick kwenye maeneo haya, kwa ikitokea labda counter attack sisi tunakuwa tumekaa kwenye nafasi fulani. Kwa hiyo kwa mimi ninavyoiona ni Mwinyi Zahera ambaye ameitengeneza Namungo yake ikiwa kwenye shape hiyo kwamba iko balanced, kwamba wakati yani iko flat kwamba wakati wa kushambulia timu inaenda yote, wakati wa kushambuliwa timu inarudi kwa ajili ya kufanyaje, ku defense mashambulizi ya tarisha ambayo wamekuwa wakiyafanya.
Naam, sisi tulikuwa tukiangazia mchezo huu ambao utakutanisha Singida Fountain Gate dhidi ya Namungo katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Dakika 90 zinaweza kuamua nini kitakachotokea, lakini nani ataondoka na alama tatu au kutakuwa na uwezekano wa kugawana alama. Mimi na wewe hatufahamu, lakini hiki ambacho tumekizungumza hapa ni kile ambacho kinaweza kikatokea kunako dakika 90 kutokana na mwenendo wa timu zote mbili kunako michezo kadhaa iliyopita katika ligi kuu ya Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League.